Karibuni sana kwenye shirika letu la haki za wanawake. Hapa nina mama mbele yangu ambaye siku chache zilizopita aliwasiliana na sisi hapa, akawa analia kilio kikubwa kweli kweli changamoto ambazo alikuwa nazo, na sisi tukajitahidi pia kumsaidia kadiri tulivyoweza. Leo amesema lazima nifike kwenye ofisi zenu. Kilichokufanya kwanza utake kufika hapa ofisini ni nini?
Yaani Joy, yaani acha tu kwa kweli.
Mm. Mm.
Sijui nianzie wapi kwa sababu nilipata matatizo mengi sana kwa huyu mume wangu na watoto wake.
Mm. Mm.
Wakati niko Same nakuja huku Dar es Salaam kwa binti yangu ili nitafute mwanasheria, nimeshuka, binti yangu anakaa Kawe.
Mm. Umesikia swali langu? Yaani nini kimekufanya ukatamani uje uonane live na mimi, utamani ufike hapa ofisini? Nini kimekufanya?
Ni kwa sababu ya ulivyonisaidia Joy, kama sio wewe ningekuja kweli hapa. Yaani vile ulivyonisaidia sikutegemea kiasi kwamba nikasema kwanza ilikuwa nije tangia jana.
Eh.
Ile mvua nikasema hii mvua haitaki kunikutanisha na Joy.
Ehe.
Nataka nimuone uso kwa uso kulikoni ile ya kumwangalia tu kwenye picha.
Eh.
Nikamwangalie ni Joy ukoje ukoje. Basi tu nieleze shida zangu na furaha niliyoipata baada ya kupata ushindi.
Furaha ulioipata. Haya, ulinipigia simu ukiwa wapi?
Nilikupigia simu nikiwa kijijini Maramba kwa wazazi wangu.
Mm. Mhm.
Na simu nilikupigia, namba nilikuwa nimepewa siku nyingi sana na dada moja anaitwa Ruti.
Mhm.
Siku nyingi baada ya kumweleza shida zangu.
Mm.
Lakini nilikuwa nimeona sitapata msaada wote. Yaani niliona kama vile hautanijali, mtu mdogo kama mimi nikupigie.
Mm. Ulikuwa unanifahamu wakati anakupa namba?
Na kuonaga tu kwenye YouTube, na kuonaga kwenye mitandao. Lakini nilijua wadada wazuri si rahisi anisikilize tatizo langu.
Oh, okay. Kwa hiyo tatizo kubwa sana ambalo ulikuwa nalo wakati unanipigia simu ilikuwa ni nini?
Ni baada ya kuona nahangaikia haki zangu kule mahakama Same, lakini sipati mwafaka. Kila nikienda napigwa chini, kila nikienda napigwa chini. Sasa baadaye ndo nikakumbuka nikasema lakini kwa nini nisimpigie huyu Joy?
Mm.
Nijaribu tu.
Mm.
Kwa sababu sasa sina jinsi tena.
Mm.
Nilipokupigia ukaniambia mama niko busy kidogo naomba unipigie jioni.
Mhm.
Nikakwambia jioni sabato itaanza, unaonaje tukifanya? Ukasema sawa. Kesho yake ndo nikakupigia.
Mm.
Nikakuuliza utakuwa una nafasi? Ukasema ndio mama, ongea tu. Ndo nikaanza kukuelezea sasa shida yangu.
Mm. Mm. Ukaelezea na vilio vingi, ukalia.
Nikaelezea kwa sababu ya vile ulivyokuwa unanisikiliza, nikapata mwanga kwamba kumbe hapa tena ndo nitakapo, yani kama mtu ambaye alikuwa amezama kwenye tope, sasa umenitoa nje, kwa sababu kauli zako tu zilinifanya sasa niwe na hamu ya kutaka kuongea na wewe kila saa.
Mm. Ukapata ya matumaini, ukalia,
Nikapata matumaini sana, na matumaini pia yakaja yakawa kweli.
ukalia.
Nimelia sana Joy.
Ulinifanya hata mimi nililia hapa, nilikuwa na mume wangu akaanza akapata kazi ya kunifuta machozi.
Joy.
Yaani uliniliza.
Joy acha tu.
Yeah. Kwa hiyo shida kubwa sasa ya ambayo ulikuwa nayo ya msingi ni nini?
Shida kubwa ni baada ya mzee kwenda kutafuta talaka Same, na sasa imeshindikana maana muda wa rufaa ulishapita.
Yaani mzee alitafuta talaka sana.
Alienda, alinikimbia hapa Kibamba tulipokuwa tunaishi, akaenda kwao kijijini huko.
Mhm.
Mheshimiwa hakimu hapo ni ndugu yake.
Mhm.
Kwa hiyo akaenda akafungua shauri tarehe 10 mwezi wa 4, tarehe 25 mwezi wa 5 tayari hukumu ikatoka, talaka sio mke wako.
Imeisha. Na wewe ulikuwa unajua?
Mimi nilikuwa sina habari.
Mm.
Na sina habari kwa sababu wazazi wangu walishatuma ujumbe huko, jamani hawa watu wakalishwe tujue tatizo liko wapi.
Mhm.
Yeye hakutaka kabisa.
Kwa hiyo mume wako yeye alitaka kukuacha.
Alitaka kuniacha.
Mmekaa kwenye ndoa ya muda gani?
Miaka 10.
Miaka 10.
Nimeingia nikiwa mzima, nikapata maambukizi 2013 nikiwa kwenye ndoa.
Ukiwa kwenye ndoa.
Na nikamuomba kwa ajili ya kwenda kupima, hakutaka.
Mhm. Hakutaka. Mhm.
Hakutaka kabisa. Nikambembeleza, mimi kliniki yangu iko Hindu Mandal.
Mm.
Daktari akanambia hapana mama, mbembeleze, akikataa kuja basi nitakupa ushauri wa kufanya.
Mhm.
Nikambembeleza, hakutaka kabisa, yani kabisa.
Mm.
Mwishowe daktari akaniambia sasa mama, nikwambie kitu, msishirikiane.
Mm.
Msishirikiane kabisa kwa sababu wewe umeshaanza dawa.
Mm.
Mhm.
Ina maana mtakaposhirikiana atakuongezea vidudu vingine, alafu vitakuja vitakuwa sugu. Hizi dawa unazokunywa hazitasaidia.
Kwa hiyo wakati huo wewe na mume wako mlikuwa na maelewano tu vizuri.
Nyuma tulikuwa tunaelewana vizuri, pamoja na kwamba kulikuwa kuna hizi za kawaida tu, mtoto amekuja ilikuwa kawaida, lakini tulikuwa tuna mapenzi vizuri tena safi sana, hakuwa na tatizo lolote.
Mhm. Migogoro tu. Mm.
Na saa ingine hata ukimwambia baba, unajua huyu kijana kidogo alikuwa ana sasa wanaogopa babake, lakini alikuwa mtu mzuri sana.
Mm.
Na watoto wangu kinachoniuma alikuwa anawapenda, unaweza ukasema ni wa kwake.
Watoto ambao hujazaa naye.
Ambao yeye alikuwa na watoto wanne, wa kike mmoja, wa kiume watatu.
Mhm. Kiume watatu.
Sasa mimi nimeenda na wa kike wawili ambao wa kwake wa kike ndo wa mwisho amezaliwa 92.
Mm. Mm. Mhm.
Wa kwangu wa kwanza nimemzaa 94.
Mhm.
Wa mwisho nimemzaa 2000.
Mm.
Lakini ukiwaona mpaka watu walikuwa wanasema hao watoto ni wa baba unatuficha.
Ni wa mm.
Kwa sababu alikuwa anawabeba vizuri. Sasa huyu binti naye akawa anawapenda wadogo zake. Kwa watoto wakawa wanapendana vizuri sana.
Mm. Wow. Kwa hiyo mpaka sasa nini shida ilianzia wapi?
Shida imeanzia baada ya kumnyima unyumba. Kwa sababu kule sasa masharti sitakiwi, siruhusiwi.
Okay. Mm. Mm.
Nimeshamuomba avae mpira hataki.
Wakati mnaoana mlicheki afya zenu?
Mimi nilishacheki tena. Basi kucheki kwangu nilicheki kwa daktari ambaye ni mtoto wa dada yake.
Wakati mnaoana au?
Ehe, akanambia lakini anti, mpime mujue. Sikujua na maana gani.
Mm-mm.
Mupime mujue. Nikamwambia kwani mbona nasikia mke wake hakufa na yeye? Akasema hakufa na hicho, lakini ndani ya miaka 5 unajuaje? Kwa hiyo nikamuomba kwamba tupime.
Mhm.
Akasema mimi sina. Mimi sina, mimi sina.
Mm. Mm. Wakati mnaoana sasa.
Wakati tunaoana hakutaka kupima.
Kwa hiyo hakutaka kupima. Mm.
Lakini sasa mimi nikawa na vipimo vyangu.
Mm. Mm.
Nikamwonyesha, akasema hata mimi sina.
Mm.
Lakini sasa Joy, unajua mapenzi, alafu unamuona afya yake ni nzuri.
Mapenzi. Mm.
Kweli sikuhisi.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa na afya nzuri tu.
Mm.
Nikasema basi, liwalo na liwe.
Mm. Sawa sawa.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mhm.
Nilikuwa na duka la gesi na duka lingine. Ukikaa dukani husikii haja kubwa wala ndogo, lakini unashangaa tu vinachuruzika mpaka chini.
Wewe sasa.
Mimi ni nini? Baadaye najikuna huku. Ukifanya hivi ngozi inakuwa, lakini sikuwa na wasiwasi.
Mm.
Leo imekuwa, kesho hivyo hivyo. Na dadangu mmoja daktari akanambia, kwani tumbo linauma? Nikamwambia liumi, lakini nashangaa.
Mm.
Basi akanambia uje Tanga ili tuangalie. Sasa sijui alihisi. Unajua wengi walishahisi ule kwa sababu alishafiwa.
Mm. Mm.
Alafu kuna dadangu mmoja naye alikuwa anaishi huko kwa Mkinga, yeye alifariki na huu ugonjwa.
Mhm. Mhm.
Wakati naenda akanambia jina la nyumbani mimi naitwa Nari. Akaniambia Nari, wewe umeolewa na fulani? Nikamwambia eh. Alafu utakuja ukipata nafasi siku uje tuongee.
Mhm.
Nikamwambia haya. Bahati nzuri yule dada sikuwahi kuongea naye tena, akafariki.
Mm.
Nyumba ni mwanamke, unapofanya usafi, unapotoa kila kitu, nikakuta barua. Ile barua ni ya yule dada, yule aliyekufa, yule ambaye ndo alikuwa dada.
Dada yupi? Oho. Mm.
Ile barua iliandikwa kwa Kipare.
Mhm.
Fulani, kumbe una ugonjwa. Unaona sasa umeshaniambukiza. Sasa alafu bado unaniambia nije huko. Yaani vitu kama hivyo. Hiyo kopi ninayo.
Mm. Mm.
Nilipoona vile, nikaenda nikaitoa kopi.
Mm. Mm.
Ile original nikampelekea, alikuwa nje kwa nje. Nikamwambia baba, hebu soma hii barua ya Ana.
Mm. Mhm.
Akaisoma. Ananiambia, mimi miwani haionyeshi vizuri, hebu niletee ile mingine.
Mm.
Nikaingia ndani, narudi kaichana.
Mm.
Alipoichana nikajua huyu mzee kweli ni hatari.
Mm.
Nikaenda ndani nikachukua kopi. Nikamwambia unaona, nilitoa kopi kwa sababu nimeona lengo lako wewe sio zuri.
Mhm. Mm.
Nimetoa kopi. Sasa alivyoona nimetoa kopi sasa hana jinsi.
Mm.
Maana kopi unaweza ukatoa kopi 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 kopi.
Mm. Nyingi. Mm.
Nikawa niko nayo. Na mpaka leo niko nayo.
Mm.
Sasa baadaye nikamwambia baba, lakini wewe kama huna, wewe unasema huna. Mimi na kwa nini unaniomba? Maana wewe si huna.
Mm.
Ina maana unataka mimi nikupe?
Mm.
Haya, nakwambia tumia mpira, hutaki.
Utaki.
Si nishakwambia mimi tayari nao na cheti nimekuonyesha.
Mm.
Joy, wakati napimwa kwa mara ya kwanza CD4 zilikuwa 63.
Hapo ni chini au ni nyingi?
Chini sana, 63 CD4, 63 ni chini mno.
Mm. Ni chini.
Mm.
Maana ikifika 8 unaweza ukaenda.
Mm.
Lakini nilifarijika.
Mhm.
Baada ya kupimwa, kliniki yangu ilianzia Ngamia, nilifarijika nikasema sitakufa kwa ugonjwa. Nitakufa kwa kitu kingine chochote.
Mm.
Kwa sababu ugonjwa ni masharti tu.
Mm.
Ukishafuata masharti Joy, hamna shida.
Mm.
Kwanza wewe pia ni mpaka nikwambie, lakini huwezi ukanigundua. Na wengi sana wameshangaa, kumbe fulani.
Mm.
Na hiyo nimeielezea sasa hivi baada ya kuona ananizunguka, anaenda kutafuta talaka ili aoe huko Pareni, aendelee kusambazia watu.
Mm. Kusambaza. Mm.
Umeona?
Kwa hiyo talaka yeye alivyoenda kutafuta huko, ina maana alikuwa hataki wewe ujue.
Hakutaka mimi nijue kabisa.
Mm. Kwani mlikuwa mnaishi wapi?
Ili ujue hakutaka. Kibamba Dar es Salaam.
Kwa nini hakuchukulia hapa Dar es Salaam ambako mlikuwa mna?
Ndio hicho kilichonipa ushindi sasa. Ndio hicho kilichonipa ushindi.
Mm. Mhm.
Kwa sababu ameenda na ndugu zake watatu. Alafu imagine mpaka majirani wa kule kule milimani hawajui. Kwa sababu sherehe yetu ilikuwa kubwa sana kule Pareni.
Hawajui nini? Hawajui kama kakuacha au hajui kama amechukua talaka.
Hawajui kwamba ameenda mahakamani amechukua talaka, yuko kimya. Unajua ameshakata tamaa. Ameshakata tamaa kwa sababu kwanza ni mnywaji wa pombe sana, alafu na huu ugonjwa kama anatumia dawa kama hatumii, lakini ameshakata tamaa.
Mm.
Sasa akaona huyu ina maana hata nikifa sasa hivi ina maana ni mke wangu. Sasa dawa nitumie mbinu hiyo.
Mm.
Nadhani ndio ilikuwa lengo lake.
Ah. Mm.
Sasa kilichonisaidia Mungu naye amwachagi mtu wake. Wazazi wangu walimsumbua sana kwamba tunataka mkutanisho, tunataka. Sasa wazazi wangu ni wazee sana.
Mm.
Wakampigia kakaangu simu alioko Kahama, akamwambia hebu fanya juu chini uje, uende huko milimani ukamwone shemeji yako.
Mm.
Hawa watu wakutanishwe. Kama ambaye ni mimi naye, kama wanaachana waachane, lakini na sisi tujue huyu sio mke wa fulani.
Ambaye ni wewe na yeye. Mm.
Kakaangu alitoka Kahama akaenda tarehe 4, akampitia mwenzio hapo Makanya, wakaenda tarehe 4 mwezi wa 7 walipandisha milimani.
Mhm.
Bahati nzuri wakamkuta na wazee wa kule na mchungaji wetu.
Hapo talaka ashapewa?
Siku nyingi na anayo. Na muda wa rufaa ulikuwepo. Ina maana wale kaka zangu wangewaambia nimeshaenda mahakamani kuna kitu kama hiki, ningekata kwa wakati.
Wewe ulikuwa unataka unakata rufaa kwa nini? Hutaki akuache au?
Mimi nataka kumbuke natumia bima yake. Ina maana nikiachwa tayari sio mke wake. La kwanza.
Mhm.
La pili, ananiachaje?
Mhm.
Nimeuza maeneo mimi Arusha, nikaja nikajenga mabanda. Nimeingia nyumba haina fence.
Mhm.
Nimejenga fence. Talaka inasema hastahili fidia maana hajazaa naye.
Wewe.
Ile talaka iliyotolewa mahakamani.
Ehe. Mm.
Hastahili fidia maana hawajachuma wote na hajazaa naye.
Ah, kwa hiyo anakuacha kama ulivyo.
Yes.
Lakini mmeishi miaka mingapi?
10.
10.
Nikaenda Same. Kwenda
Na shauri la talaka kafungulia wapi?
Same.
Same huko huko ambako yeye ndo anakoishi. We hapo sasa unaishi wapi? Tanga.
Mimi giza litakapoingia ndo nitakapolala. Ni kwa wazazi wangu, maana kwa ndugu tu sasa.
Mm, unazunguka. Leo uko hapa, kesho uko pale.
Nazunguka.
Mm.
Basi. Kwenda kituo cha polisi, mkuu wa kituo akaandika barua aletwe ili alazimishwe. Mimi nilichokuwa naomba alazimishwe kikao, sijui cha talaka.
Hujui mambo ya talaka eh.
Akatumiwa ile barua, akakataa kuja. Nikamweleza mkuu wa kituo, unajua, nikampa sasa hiyo nani. Nikamwonyesha na ile kadi.
Mm.
Nikamwambia huyu mzee unajua, akasema mkuu wa kituo ilimuuma. Akasema hebu subiri mama. Hebu namba ya kwake hapatikani. Hebu tupe namba ya mtu wa karibu. Nikampa namba ya mdogo wake, akapigiwa mdogo wake. Akamwambia unaongea na mkuu wa kituo, mwache utani.
Mm. Mm.
Msije mkaacha tukamfuata huyo mtu hapa. Tunamuomba kesho mlete hapa.
Mhm.
Yaani ni muhimu. Haitwi na huyo mama, anaitwa na kituo cha polisi. Sasa kama yeye ni mjuaji, aache kuja kesho.
Mhm.
Saa 2 alikuja.
Mm.
Sasa naye kaja na ubabe wake sasa. Ndo akamwonyesha mkuu wa kituo, huyu ananiitia nini, sio mke wangu.
Mhm. Akamwonyesha talaka.
Ndo akaonyesha, hey, nashtuka.
We hapo tena ndio ukashtuka.
Hey, kumbe sasa sio mke tena. Hey, nikamwambia ni lini hiyo? Namwambia baba ni lini? Hataki kunijibu.
Mhm.
Kila anapomwambia ni tarehe ngapi? Hebu nione, hataki.
Hataki uone.
Tena anampokonya yule mkuu wa kituo ili akae nayo kabisa.
Kwa hiyo talaka akamwonyesha mkuu wa kituo, wewe
Hakumuonyesha, akakataa. Kaishikilia akasema mama, unaona ilikuwa tarehe, anamuonyesha, kakataa.
mm. Kwamba sio mke wangu.
Sasa mkuu wa kituo akaona, akaanza kumhisi vibaya.
Mm.
Akasema mama, nikwambie kitu. Hiyo ni hiari yako. Nenda kituo cha Same, nenda ka nani pale. Sasa naona mkuu wa kituo naye ananichanganya. Akawa mkali. Nimesema ondoka. Mama simekwambia ondoke.
Nikaona mbona huyu tena kashachukia ambaye ndio namtegemea nisaidie. Unajua nilipata na mshtuko Joy.
Mm. Lazima.
Ikabidi tu niondoke, sema nsimuuze hata huyu atakayenisaidia. Kumbe lengo lake alikuwa mimi nitoke ili baba ampe.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio maana aliforce. Kwa hiyo mimi nilivyotoka tu, baba kamwachia yote, mkuu wa kituo akasoma mwanzo mpaka mwisho. Mkuu wa kituo ananitumia message.
Mm.
Ilikuwa tarehe hii, hukumu tarehe hii na hii, yani mpate mwanga kwenda kuanza kujieleza.
Mhm.
Joy, inaingia kituo cha Same pale. Nishapata message kwamba ilikuwa tarehe fulani. Nikaulizia makarani wote mahakamani sasa.
Mahakamani sasa.
Mama, wewe ndo mama? Nikamwambia ndio wewe. Umetafutwa sehemu zote huonekani.
Yaani wewe umetafutwa
Mimi nimetafuta. Nikamwambia nimetafutiwa wapi? Sama si karibia tatu. Nikamwambia zimetumwa wapi?
summons tatu.
Sama tatu. Sio kweli. Unajua wao si lazima wanajua tu umepewa sama nini na nini. Na yeye anajifanya amenitafuta sana.
Mm. Mm.
Sasa amenitafuta kama alikuwa amenitafuta kaka zangu walivyokuja, kwa nini asingewaambia kwamba huyu mtu anatafutwa?
Mahakamani. Mhm.
Ana simu za watoto wangu, ana simu za ndugu zangu. Sasa angewaambia jamani huyu mtu anatafutwa.
Mm. Mm.
Nikajua tayari nimekwisha mama, sasa muda rufaa umeisha sijui nini.
Mhm.
Kaambia haya, nikaondoka. Sasa nilipoondoka sasa nafikiria nianzeje, maana hata muda rufaa kumbe umeshapita ifai.
Mm.
Kuna dada mmoja mwanasheria pale pale Same, nikamfuata. Nilipomweleza akasema kuna sababu tatu za kuongezewa muda rufaa.
Mm.
Sababu ni zipi? Akanipa kuhudhuria mahakama kuu, au kama ulikuwa nje ya nchi, au kama ulikuwa unaumwa. Sasa kama ulikuwa unaumwa, na mimi mara nyingi nilikuwa naumwa umwa, nikaangalia tarehe za zile, Mungu bariki, kweli nilikuwa naumwa, tarehe zile zile zilikuja zikaingiliana, ya tarehe 8 ya mwezi wa 5 na tarehe 26 mwezi wa 6. Kwa zote zilikuwa zina muhimu. Si za kudanganya, kwa sababu natumia bima, mpaka kopi ya bima ninayo.
Mm.
Nikasema huyu ni Mungu tu. Nikata dada yangu akangoja nikupe mwanasheria mmoja atakusaidia sana, maana binti yangu ameolewa na mwanasheria, lakini naona aibu vitu vingine mkwe wako ajue, kwa nikawa napata shida sana. Huyo kijana akanisaidia, akanambia mama, najua sasa hivi una kitu, nitakusaidia. Nitakusaidia kila kitu. Ndo akanisaidia, akanipa mwongozo wa kufanya, nikapeleka, ikakubalika pale wilayani. Ilipokubalika baba naye akatumiwa nani, naye akajibu, ni kwa maandishi sasa. Maana mimi sina nachojua Joy.
Mm.
Kwa maandishi akaitwa akaja. Siku ya kujieleza sasa. Ile najieleza hakimu mwenyewe akamgundua tu, akamwambia mzee, ni kweli huyu kaka zake walikuja tarehe 4 mwezi wa 7? Akasema ndio, ni kweli walikuja. Akasema uliwaambia kuhusu? Sikuwaambia kwa sababu mimi tayari nishaenda mahakamani, nishapewa talaka yangu, sio mke wangu, nawaambia ya nini sasa? Ambia mzee, hapo ndo ulikosea. Ulitaka uwaambie wale kaka zake ili wamletee mrejesho ili mama akakate rufaa kwa wakati. Akasema anakata rufaa nini na yani mheshimiwa, kwa hiyo ni kweli hujawaambia kaka zake? Akasema mimi sijawaambia kwa sababu walichokuja walikuja kumwombea dada yao tu.
Mm.
Sasa mheshimiwa akaandika.
Mm.
Haya, namba za simu, kaambia mheshimiwa, namba za simu ameandika sio za kwangu, hizo anasema alinitafutia sio za kwangu. Mheshimiwa akasema ziangaliwe namba, zinaangaliwa zinakuta, angalieni kwenye M-Pesa, inaangaliwa zinakuta jina sio la kwangu. Kwa maana hiyo anaambia mzee, kwa hiyo hukumpigia mke wao, hizo ndio namba alikuwa anatumia. Nikamwambia baba, ni lini nitumie hizo namba? Basi mheshimiwa akajua tu hapa, akasema nitatoa maamuzi tarehe 20 mwezi wa 9. Tarehe 20 mwezi wa 9 asubuhi saa 1 natoka huko Tanga, napanda gari la naingia mapema sana. Nimekaa sasa pale mlango wa mheshimiwa huko kulia kwangu kuna kikordo hivi. Naona pikipiki mheshimiwa yule wa kule mahakama ya mwanzo, yule ambaye ndiye alitoa hukumu, ambaye wana undugu, aliyempa talaka kwa wakati.
Mm. Aliyempa talaka.
Saa 9 naingia, je, huwezi amini yale aliyosema wale baba, yani yote akanambia, mama, ustahili rufaa, ustahili kupewa muda rufaa, ulizembea kwa sababu kwenye gazeti, maana nishamwambia mimi kijijini huku kwanza gazeti lenyewe 1000 la Mwananchi litolewa, mimi siwezi sijui kwanza. Ulizembea, magazeti yanasomwa kila mahali, kila kijijini, kila wapi. Nikamwambia sasa akisoma hukumu huwezi kumkosoa tena.
Mm.
Wakati yeye ni shahidi alimgua, kwa nini simu ukupiga na simu ameshaiona kweli ilikuwa sio yangu. Nikajua tayari hapa mchezo ulishapita. Sijui, basi nimetoka hapo nafika mlangoni, baba ananiambia unacheza na hela. Hebu niambie Joy.
Mm.
Hapo hapo nauli nilopewa na baba
Na baba yupi sasa? Baba yako mzazi?
mzazi,
Mm.
nilijua pale napata ushindi.
Wakati umekata rufaa.
Sikutegemea kwamba kweli hela inaweza ikavuruga kila kitu. Sasa wilayani ni hapo karibu, nikasema niende kwa mkuu wa wilaya, ina maana hapa mimi sishindi tena.
Hapo hukumu bado.
Ishatoka, ndo maamuzi yashatoka kwamba siwezi kuongezewa muda rufaa kwa sababu nilizembea mahakamani kufika mahakamani.
Mm. Ah, kwa hiyo ulichokuwa unaomba ni muda wa rufaa. Mm.
Ni muda rufaa, maana wamesema siwezi kusikilizwa kwa sababu rufaa ilishapita muda wake.
Mm. Mm.
Sasa ninachoombea mimi ni muda wa rufaa, niongezee na mimi wanisikie.
Ah, kwa sababu ile hawakukusikiliza kabisa.
Sikusikilizwa kabisa.
Mm.
Kwenda wilayani, bahati nzuri namkuta dada mmoja akanambia, hapana, kama amekwambia hivyo nenda TAKUKURU.
Mhm.
TAKUKURU ya Same. Nikaenda. Ile nimefika TAKUKURU, yule baba akasema hapana mama, rufaa ni lazima. Akachukua simu, ngoja nimpigie nchaji. Akampigia sasa, akamwambia na mamangu hapa naomba aje sasa hivi, yaani hata kama uko mahakamani naomba msikilize kwanza. Akasema aje tu, sina kazi. Akanambia mama, nenda sasa hivi, mwaga kila kitu. Nikaenda kwenda nilipomweleza sasa, yani Joy, nilikusanya ndugu zangu wote waliokufa wote, niliwarundikizia hapo, nikalia, nikaanza upya ili yule mheshimiwa anionee huruma. Akamwambia mama, sitaki ulie. Umenisikia? Mimi ndio jaji, sitaki ulie. Ninachokushauri. Nikamwambia naomba wanipe hiyo talaka, hiyo nini, hiyo hukumu yangu, niende huko mahakama kuu labda watanisaidia. Sema a, ikienda huko mimi nitaonekana siwezi kazi. Hii narudi hapa hapa, alafu sio hapa, wilayani. Nikamwambia kule, asema mama, nisikilize mimi, nataka irudi kule. Hata hakimu nitakubadilishia. Nataka irudi kule. Sasa nikaona nisimbishie, mimi ninachotaka si ni haki yangu. Akanikubalia. Nikarudi. Ile narudi namkuta sasa yule mheshimiwa yule yule Joy nilishindwa.
Yupi tena?
Yule ambaye ndio aliyetoa hukumu na ndiye alienda akabadilisha kule. Naenda sasa na kimemo nilichopewa na kwamba ni shughulikiweje. He, ndo anashtuka sasa kwamba kumbe mimi ndo yule mama. Kwanza akaniamkia shikamoo, kaitikia, maana sikuitikia Joy nilishindwa. Baadaye karani anambia unasalimiwa, nikamwambia yani hapo ndo akajua
Mm.
ndo akaanza malumbano sasa. Malumbano, malumbano. Na mwanasheria ananitumia hizi nazipeleka. Mwanasheria ananitumia hizi nazipeleka. Sasa inchaji ameniambia, aliniambia si nani niache kwanza ili wakipiga chini si naenda kule atakuwa nayo yeye. Hapo sasa baba ndo aligoma kuja sasa mahakamani. Akawa haji kabisa. Kila akiambiwa, kila barua hataki, kila mwishowe wakanambia mama, maana ni kitu kimoja, baba alikuwa anamwaga hela sana mahakama ya wakasema mama, hapa inabidi utupe 150,000, mimi niende nikaeke kikao huko mpaka nimpate. Nikamwambia sawa. Nikaomba ile samasi, nikamwambia mheshimiwa nipe hiyo samasi. Nikachukua pikipiki nikaondoka nikaenda milimani Same kuipeleka mwenyewe. Maana napajua si ndiko ulikoolewa. Joy, huwezi amini nyumba nyingi hazijui tatizo langu na mume wangu. Anaficha nini? Kumbe we uko sahihi, unachoficha ni nini? Watu wana mwana hatuja kuona. Naambia mimi kuna ile hawajui.
Kwa ukampata.
Yule mwenyekiti ni ndugu yake. Akasema huyu hayupo mbona siku nyingi, yuko Dar es Salaam siku nyingi. Nikamwambia kule mahakamani inaonekana kwamba amehamia, hayuko. Akanikataa, nikamwambia basi niandikie hapo kwamba hayupo. Akaandika, lakini wanamficha, si ndugu zao, unajua kijijini kule si ndugu zao. Akaandika pale hayupo, mimi nikairudisha mahakamani. Sasa huyu hakimu mwingine akasema sasa mama, nikwambie kitu, tumtoe kwenye gazeti. Maana hii sasa hii ni summons round ya 4, tumtoe tu kwenye gazeti. Utaweza? Nikamwambia ndio. Tukatoa kwenye gazeti la tarehe 1 mwezi wa 12, hakuja.
Mm.
Sasa mchezo uliko nistua sasa. Wakati huo nishapata habari zako na namba yako ninazo, muda wote unahangaika lakini namba zako ninazo. Lakini sikujua kwamba ungenifaa, nilijua labda utanitolea nje nani. Sasa wakati yani Joy, kwa kweli Mungu amekuleta duniani mwanangu. Mimi naomba ubarikiwe tu kwa kweli, ufanikiwe kwa kila jambo.
Amina.
Maana umenitoa mahali ambapo sikutegemea. Ningejua ningekupigia siku ile ile niliyopewa namba na Ruti. Basi yule mheshimiwa akasema, mama, sasa inabidi tule muda rufa. Nikamwambia hamna shida. Lakini na mimi sasa nikawa mbabe mbabe, sasa nikaonyesha kwamba sasa siwaogopi kwa sababu ngao yangu ni kaka zako wanaweza wakaja akatoa ushahidi. Nikamwambia ndio wanaweza. Tarehe ngapi? Nikataja tarehe za Disemba, maana Disemba lazima watumane, si huko Kahama. Akaja kaka akatoa ushahidi wote wawili. Sasa ushahidi wao waliotoa ni ule wa kwamba walienda kule kuthibitisha kwamba yule hakuongea chochote. Sasa alichonikatisha tamaa mheshimiwa aliposema, mama, hujaandaa kaka zako, maana hicho wanachokiongea hakieleweki hapa. Nikamwambia mheshimiwa, kwa hiyo walikuwa wanataka waongee uongo? Walichokiongea hapa ndicho walichokinani, hatujapanga. Huo ni wa ukweli uliopo. Sasa nikawa na wasiwasi. Baadaye nikamwambia, nikwambie kitu mheshimiwa. Mheshimiwa wa kwanza aliondoka hapa akaenda akamshawishi yule wilayani. Alitumia muda wake kutoka hapa kwenda kule. Wewe uko naye mlango huu na huu, ataacha kukuconvince. Safari na watu kwenye mitandao. Safari na watu kwenye mitandao. Unajua hata askari alishangaa nimejiamini nini? Maana amenitia wasiwasi aliposema hawakujiandaa. Ina maana mashahidi watani nani? Na nishawaambia namleta mkuu wa kituo ili awahakikishie kwamba mimi talaka nimeijua pale kituo cha polisi Same. Sasa walivyoona yule ataitwa, na yule alishasema niko tayari kuja kutoa ushahidi kwamba mama umejulia pale, na baba pia kutaka hata uguse ile karatasi.
Mm. Mm.
Kwa alikuwa na nguvu hiyo.
Mm.
Sasa nilipotoka hapo ndo kasema hata naweza nikapigwa chini, hebu leo ngoja nimpigie Joy sasa. Ngoja tu nijaribu. Ndo sasa nikakupigia.
Ulivyoona huko mambo bado hayaeleweki. Mm.
Maana sasa tayari nishaona maamuzi atatolewa, ngoja nikupigie.
Mm.
Sasa nilipokupigia sasa ndio pale tukaongea tayari nikafarijika, nikawaambia ndugu zangu nimempigia. Sasa nashangaa kila anayemwambia nimempigia Joy, kila mtu anasema yani hapo umeshamaliza, hapo ulikuwa na namba, yani ulikuwa na namba zake. Nikamwambia yeye nilikuwa na. Sasa kwa nini hujapiga siku zote? Ndio nashtuka, ala, kumbe ina maana hata watu wote walikuwa na ndio hicho mwanangu.
Mhm.
Sasa juzi naenda ndo napata ushindi.
Mm. Kwa hiyo mm. Mhm.
Ushindi ni wa kupindua ile talaka kuwa batili. Na sababu zote zina msingi.
Okay.
Kwa sababu talaka alipewa kwamba mimi
Eh. Kwa hiyo umepatia pale pale.
pale pale kwa yule yule aliyemwambia naenda kuwatoa kwenye mitandao.
Pale pale. Mm.
Na sababu alizopewa ni kwamba mimi nilimkimbia tangia 2017. Wakati yeye ndiye aliondoka 2020 bado tuko wote.
Ile siku nilokuambia nitumie namba ya nani, unaikumbuka? Uliongea naye?
Nani
Nikakwambia nitajie file namba lako. Nilikwambia unitajie kesi namba ya kesi.
nikupe namba. Nikupe namba uka nani ukampigia.
Nilikuwa nahitaji namba ya simu, nilipopiga nikaulizwa kesi namba.
Wewe
Ni mnaita ni kesi namba?
nikutumia kwenye message.
Mm. Kwa hiyo baada ya hapo
Ukaniambia mama tayari nimeshaongea naye.
mm. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo wewe hukuitwa tena popote wala hukwenda ku
Tayari nimesha. Sasa uliponiambia tayari umeshaongea naye, sasa ndo si ndo tarehe hiyo ni 11 sasa, si natakiwa ni tarehe 11 ndo niende.
mm. Ah, okay.
Ndo hiyo hiyo tarehe 11 nikaenda, na ndo hiyo hiyo nikapewa, nikaongezewa muda wa rufaa siku 7, na ndo hiyo hiyo mheshimiwa akaniambia uko tayari kupewa, uko tayari nini wenyewe sheria wanasema hukumu sijui ni hukumu kutolewa siku hiyo hiyo, sijui kitu kama hicho.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia hiyo mama kesho kutwa tu. Yaani mimi nishinde pale Same, ili Alhamisi yake ilikuwa Jumanne, nishinde Jumatano ilikuwa sikukuu sijui ya nini 12 ile, ili kesho yake ndo nije hukumu.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia hapana, mimi siwezi kukaa Same.
Mm.
Mimi nipe tena wiki moja tu nyingine.
Mhm.
Sasa mama mimi unajua natokea. Nikamwambia mimi naomba wiki moja, siwezi kushinda hapa Same.
Mm.
Hapo nilipata wasiwasi. Kwa nini yule karani anankazania na ni besti yake baba?
Oh.
Kwa nini anankazania nishinde hapo?
Eh.
Siku zote napewa wiki wiki. Kwa nini leo napewa siku moja nishinde Same?
Mm. Mm.
Na mimi nikifika tu ni stand naondoka.
Mm.
Leo niko Hedaru, kesho niko narudi kwangu Arusha, naenda nyumbani kwa wazazi wangu.
Mm.
Kwa hawaelewi niko wapi.
Mm. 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 Okay.
Basi akakubali tarehe 18 juzi ndo akaja.
Ndo ukaenda.
Baada ya kwenda?
Ni yani kila mtu yule hakimu wa mwanzo anapitia, hataki hata kuna anapitia kule, alishajua huu mtandao sio mdogo.
Mm. Mhm.
Sio mdogo.
Mtandao mkubwa.
Lakini nikasema nitoe shukrani zangu niende kule kwa inchaji nimwambie tu kwamba nimenana sasa nimefika, yuko akatabasamu tu
Alivyokuona. Auza vipi umefanikiwa?
nikajua Joy, Joy. Huyu kashakumbana na Joy, nimefanikiwa, nimeshaondoka na hiyo ya Same.
Umefanikiwa. Eh. Ehe. Ehe. Kwa hiyo ulichofanikiwa sasa, hicho ulichofanikiwa ni nini?
Sasa huku nimefurahi sana kubatilishwa hii talaka Joy.
Hiyo talaka imebatilishwa.
Hiyo talaka tu imebatilishwa.
Kwa hiyo maana yake wewe sasa hivi bado ni mke wake.
Bado ni mke wake. Yaani atake asitake, mimi bado ni mke wake.
Okay.
Maana ishabatilishwa.
Ehe.
Bima yangu nitaendelea nayo kama kawaida. Na sababu nilizozitoa zote Joy zina umuhimu, kwamba amesema tarehe 2017 nimemkimbia wakati yeye ameondoka 2020.
Mm. Mhm.
Mahari ya binti yangu alichukua yeye 2020.
Mhm.
Maana inasema ukimwacha mwenzio ndani ya miaka 3 tayari mmeshaachana.
Mhm.
Ndo akatumia hicho kigezo.
Ah.
Ndicho hukumu ninazo alizopewa. Alafu kwa sababu hajazaa naye hastahili fidia.
Hivi miaka 3 kama hauko na mtu?
Kama umemkimbia mwenzio tayari inahalalishwa.
Eh. Kweli?
Sasa ndo akatumia hicho kigezo.
Okay. Mm.
Na kwamba kwanza sijazaa naye, alafu hatujachuma chochote.
Mhm.
Hata wewe unatoa talaka. Ukisikia hivyo, hata unampa mtu talaka.
Ah. Eh. Mm.
Hujazaa naye, hamjachuma chochote, alafu amekukimbia.
Miaka 3 imeshapita. Lakini sasa kumbe sio kweli.
Sio kweli. Na ndio maana alikuwa hataki nishinde, na ndio maana alikuwa hataki nikate rufaa kwa sababu nitamshinda.
Mm. Mm.
Na kilichoacha nimshinde ni sababu ni hizo hizo.
Mm. Mm. Okay, kwa hiyo sasa wewe unachokitaka ni kwamba bado unampenda mume wako, unamtaka wakati amshirikiani kwa sasa hivi kwenye tendo la ndoa. Wewe unachotaka kwake ni nini? Umebatilisha talaka, wewe ni mke wake. Kwa hiyo unatakaje?
Mimi Joy sasa hivi simpendi.
Sasa kwa nini umebatilisha talaka?
Nataka mpate haki zangu, kila mtu akae kivyake.
Okay, kwa hiyo umebadilisha talaka ili muende kwenye prosesi za talaka ambazo zitakupa haki zako.
Yes. Lakini kila mtu akae kwake.
Oh.
Labda nikwambie kwa nini simtaki pia. Alitumia ujumbe kwa kaka yake kwamba mkinirudisha kwa yule mwanamke namshuti na mimi najishuti, maana serikali imenipa bastola. Namshuti afu na mimi nijishuti. Ushahidi ufanyeje? Ukosekane. Hapo wakati huo sijaondoka pale, nimeng'ang'ana. Ina maana kule alikuwa hataki nikae pale. Sasa narudi kufanya nini mtu ana mapenzi na wewe?
Kwa hiyo ndo maana mimi nauliza umebatilisha hiyo talaka ili iweje? Unampenda, unamtaka mume wako, unataka bado kuendelea naye.
Nipate haki. Mimi simtaki Joy. Joy mimi simtaki.
Unachotaka wewe ni nini?
Nipate haki zangu, kila mtu akae kwake.
Haki zako. Okay. Sawa.
Na bima yangu niendelee nayo.
Kwa hiyo baada ya kubatilisha sasa hivi una hatua gani utaenda kuzifanya?
Ndio nataka kufungua mashtaka sasa upya ili nipewe haki zangu.
Yaani talaka inayoambatana na haki zako.
Yes.
Mm.
Hapo ndo nimekuelewa sasa.
Okay. Mm.
Ndo hicho. Hakuna mapenzi juu, hata wewe angalia hapo hamna mapenzi tena.
Mm.
Sababu mapenzi mwende mkashikane na mtu mkumbatiane.
Kwa hiyo shida ya hii talaka, hebu ulikuwa unasema kitu kizuri hapo.
Mapenzi mazuri mnapendana, mwende mkashikane, mkumbatiane, mfarijiane.
Mfarijiane.
Sasa hamna Joy hapo, hata wewe angalia Joy.
Kuna nini? Yeah. Kwa hiyo shida ya talaka hii ni kwamba ilitolewa upande mmoja na haikuambatana na chochote. Ndio tatizo ambalo ulikuwa unalifaitia.
Yes, yes.
Eh? Okay.
Ndio hicho.
Neno lolote la mwisho ulilonalo, kama una ushauri kwa wanawake, una nini?
Mimi ushauri wangu, nimefurahi kukujua kwanza Joy, la kwanza hilo.
Mhm.
Pili, mimi si ajabu, mimi matatizo yangu ni mepesi, kuna mwingine labda ni ngangari, maana wengi tulikuwa tunakutana mahakamani.
Mhm.
Umenielewa? Kuna mmoja mama pia alikuwa anateseka. Nikasema ningejua ningemueleza kuhusu Joy, lakini kwa bahati nilichukua simu yake juzi, nimempigia nikamwambia mimi nimefanikiwa kwa ajili ya sehemu fulani, nikamwelezea.
Mm. Mm.
Kwa mimi ninachosema ni kwamba yani mama yoyote ambaye amebanwa na kitu ambacho Joy anapokea simu utazani anakufahamu na tatizo lako halichukui muda mrefu.
Mm. Ruti alikwambiaje alivyokupa namba yangu?
Ruti aliniambia ngoja nikupe namba za Joy atakusaidia. Nikaichukua tu nikasema nipe tu, lakini watu maarufu sio rahisi.
Huoni yani
Yaani aje anisikilize mtu kama mimi. Alafu ili ujue ni Mungu ambaye ametaka wewe nikujue.
maskini.
Ruti mwenyewe simfahamu.
Kanikuta njiani nimevaa viatu, hiki kimeenda huku, nina mawazo, nimeshapigwa chini.
Una stress.
Nawaza sasa nifanyeje?
Eh.
Napanda kwenye kilima cha binti yangu, yani nalia. Akasema mna, yani naenda mjini.
Aliniambia alikupa lifti. Nikasema mama umemjuaje? Akaniambia nilimuona tu ana mawazo, nikampa lifti.
Akanambia sasa, nikasema naona ana maongezi sana, anaongeaga sana, anaongea anaongea anaongea.
Mm. Mm.
Baada ya kwenye kuongea sasa akataja mambo ya sijui alinihisi, mimi sielewi. Kuna siku nitamuuliza hicho, kwa nini aliongea mambo yake na mume wake.
Mm.
Nikamwambia hata wewe msichana mzuri hivyo na sisi wazee sema mama wanaume, mimi wa kwangu. Nikasema huyu nampa, huyu namgusia, nikamgusia.
Maskini. Ehe.
Asema nikamgusia, akasema hata ngoja nikupe namba. Kuna dada mmoja anaitwa Joyce unamjua? Nikamwambia mimi namuonaga tu kwenye mitandao. Asema oh, ngoja nikupe. Nikaona nisimkatalie, nikashushwa, maana sasa niko kwenye lift.
Mhm.
Nikachukua ile namba, nikachukua ile namba nikaiweka, nikaisave tu basi nikaweka.
Niko kwenye lift. Eh, ukatulia.
Nikatulia, nikasema kumpata huyu sio rahisi.
Mm.
Usisahau, usisahau kumpigia. Nikamwambia haya, akanipeleka mpaka nakoenda ruti.
Maskini.
Na akawa ananifuatilia, umempigia?
Maskini.
Nikamwambia nitampigia, piga. Nilivyokuja kupigwa chini sasa ndo akakasirika. Sema usije ukani nani.
Usinitafute. Nishakupa mtu wa kukusaidia, hutaki kumpigia. Okay. Wow. Mimi nimefurahi sana. Yaani nafikiri katika passion, yani passion nadhani unaelewa. Mimi nikiweza kumsaidia mtu bila hata kunipa hata shilingi. Kwanza na muda wangu, unajua tumekaa hapa muda gani?
Ni kweli sana sana sana.
Ningeweza kufanya vitu vyangu vingine hapa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mm. Kwa hiyo ni passion yangu.
Ni kweli.
Nilianzisha shirika linaitwa Haki za Wanawake.
Ni kweli.
Kwa ulivyonielezea matatizo yako, unalia machozi, nikatamani ungekuwa karibu, nikakukumbatia, nikakufuta hayo machozi.
Maskini jamani, yani.
Alafu nikakusaidia. Lakini ilinigusa na nikafuatilia kadiri nilivyoweza.
Joy, ni wamama wengi naona wana shida, sema sasa wana tabia kama ya kwangu ya kusema kwamba sasa huyu nitampata.
Namshukuru Mungu. Mm.
Nafikiri ni hivyo. Sasa mimi nilikuwa na washauri tu wasiogope, wapambane, wasikate.
Mm.
Unajua baba alishajua sina kitu. Kwa hiyo sitaweza, sitamudu.
Mm. Mm. Mungu atakusaidia.
Hakutegemea kama hili swala linge.
Kwanza nimefurahi sana. Mi nafikiri nimefurahi zaidi ya wewe uliokuwa na matatizo.
Mimi nimefurahi sana Joy.
Yaani mi nimefurahi mno, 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 mno. Jana ulivyoniambia, nimefanikiwa, nilifurahi sana. Nikamwambia, okay. Kwa hiyo nataka kuja kukuona. Nikamwambia karibu. Kwa hiyo nimefurahi sana, nikutakie kila la heri kwenye ili shauri lingine ambalo unaenda kufanya ili uweze kupata kile unachostahili, maisha mengine yaendelee.
Hata mimi nimefurahi kweli. Asante Joy. Asante Joy. Asante Joy.
Nakutakia afya njema na kila kitu.
Nashukuru.
Mimi nipo, tuendelee kuwasiliana.
Asante. Amina, amina. Na nitakwambia kila kinachoendelea.
Amina.
Haya.
Amina. Asante sana.
Haya.